Okay, habari ya muda huu ndugu mjasiriamali, natumaini uko salama na unaendelea vizuri. Ni mimi Mr. Kinganije ambaye ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa Kijuki Projects. Sasa siku ya leo nataka nikuelekeze namna sahihi ya utengenezaji wa sabuni kwa kutumia formula nyingine mpya kabisa, kwa kutumia ingredient ambayo inaitwa STPP au kirefu chake unaweza kusema sodium triphosphate au sodium tripolyphosphate, ndio hiyo hiyo. Ukienda dukani ulizia kemikali inayoitwa STPP, hivyo tu kwa kifupi inafahamika. Kemikali hii bana huwa inasaidia katika, kwanza inaifanya sabuni kutoa povu la kutosha, lakini pia inaongeza wingi wa sabuni. Kwa hiyo kemikali hii ina act kama fillers. Kwa hiyo ni muhimu sana kuitumia. Lakini kazi nyingine huwa inakwenda kusaidia kama mfano yale maji ya chumvi ambayo mara nyingi huwa hayatoi sabuni, hayatoi povu. Hasa kemikali hii huwa inakwenda kumaliza kabisa changamoto hiyo, maana yake inabadilisha yale maji kuwa maji laini ya kawaida, halafu inatoa povu la kutosha. Kwa hiyo kwa maeneo ambayo yanakuwa na maji ya chumvi, sabuni hii ni muhimu sana na utapata soko kubwa, yani utapiga pesa mpaka utachanganyikiwa. Ndio maana katika kozi zetu tunafundisha vitu vingi ambavyo ni techniques sana. Kwa hiyo siku ya leo nitakufundisha kemikali hii hatua kwa hatua namna ambavyo unaweza ukafanya. Jambo la kwanza tunaanza na uandaaji wa solution, na tutaanza kwanza kuidissolve hii STPP. Utaiweka katika maji then utaichanganya vizuri, uhakikishe kabisa imechanganyikana na maji, kwa maana kwamba isibakie zile chenga chenga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hatua ya kwanza utaanza kuimimina ile STPP, kemikali yako muhimu kuliko kemikali nyingine aina yoyote ni hii STPP. Kwa hiyo utaweka katika maji, then baada ya hapo utachukua caustic soda kama kawaida kuandaa ile caustic solution, utaichanganya na utahakikisha unaichanganya vizuri kabisa iwezekanavyo. Na ni kama tu utengenezaji wa sabuni ya kawaida, kwa sababu pia hii nayo ni sabuni. Kwa hiyo utachanganya then kwa sababu unapokuwa unachanganya huwa ina tabia ya kuchemka. Kwa hiyo itabidi uiache ndani ya masaa 24 ili iweze kupoa. Lakini si hivyo tu, ili uache zile chemical reaction ziweze kutake place na ziwe complete, kwa maana kwamba utengeneze sabuni yako ambayo inakuwa na ubora uliokuwa mzuri kuliko. Lakini pia function nyingine ya hii STPP huwa ni kuondoa ule muwasho wa sabuni. Inataka kufanana na kazi ya caustic soda, I mean ile sodium silicate. Kwa hiyo inaifanya sabuni yako pia iweze kuchelewa kuisha. Kwa hiyo STPP, of course siri hii nimeitoa katika kozi zangu hizi za ujasiriamali, katika program hii ya Mjasiriamali Plus ambayo ni program ya kulipia. Sasa siku ya leo nimeamua kuandaa tu video hii, nikachukua tu siri moja ambayo inapatikana kule, then nikawaletea kwa ajili ya walau kuwapatia baadhi ya techniques ambazo mnaweza mkazitumia for free na mkapata faida ambayo ni nzuri. Kwa hiyo hatua inayofuatia ni kuchukua yale mafuta. Leo tumetumia mafuta ya mise, tumechanganya na mafuta ya mafuta coconut oil, mafuta ya nazi. Kwa hiyo utachanganya kwa viwango ambavyo nimevielekeza hapo mwanzo. Hakikisha unachanganya vizuri. Na miongoni mwa mistake ambazo nadhani nilizungumza katika video zilizopita, watu wanakuwa ni wazembe kwanza katika vipimo, lakini pia katika uchanganyaji. Ukikosea katika vipimo utatengeneza sabuni ambayo haina ubora. Inaweza ikawa inawasha sabuni, inaweza ikawa ngumu au isitoe povu au ikawa inawahi kuisha. Lakini pia ukishinda kuchanganya vizuri unaweza kusababisha sabuni ikatengana na mafuta, kwa sababu unajua maji na mafuta kuchanganyana huwa ni kazi sana. Kwa hiyo kama hautochanganya pia vizuri inaweza kusababisha kutengana. Lakini kuna techniques nyingine ambayo nimewaletea siku ya leo ambayo nimeitoa katika kozi hizi za kulipia na pia katika kitabu hiki cha Mjasiriamali na Bidhaa za Viwandani nimezungumzia. Techniques hii huwa ni ya kutengeneza ile rangi ya sabuni ya jamaa. Wengi wamekuwa wakilalamika, yani wakiniuliza maswali mengi sana kuhusiana na rangi hii. Of course rangi hii haiuzi na mimi sijawahi kupata sehemu ambapo wanauza rangi hii ya sabuni ya jamaa. Lakini kitu ambacho huwa nakifanya ni technical sana. Kuna rangi, unaweza kuchukua rangi mbili, either rangi ya brown au rangi nyekundu, ukawa una add katika kama hivyo unavyoona, ukawa unaongeza katika ule mchanganyiko wako, then unachanganya, una add kidogo kidogo mpaka ile rangi utakapoipenda, kama hii imefanana na imetosha. Kwa hiyo hiyo ni techniques ambayo of course kwa leo nimeamua kuwapatia tu for free na vitu kama hivyo. Then baada ya kuwa umejihakikishia mchanganyiko wako umechanganyikana vizuri, umeweka glycerin, umeweka perfume vizuri, utachukua soap mold ambayo unaweza ukaitumia kama hii. Of course Zipo soap mold nyingi. Hii nimechukua tu ni ndogo kwa lengo la kukuonyeshea tu kama mfano. Na wewe ambaye ulikuwa unatamani kutengeneza soap mold, haina haja ya kutengeneza kubwa wakati unajifunza. Unaweza ukaanza na hii ndogo, then baadaye ukaja kutengeneza kubwa. Lakini kitu kingine, unaiona ile raba ya ndani, sio lazima kuwa nayo. Ile tu ni kurahisishia ili uweze kutoa kwa urahisi sabuni yako. Kwa hiyo unaweza ukachukua hata nylon ukalitandika kwa chini, then ukaweka sabuni yako kwa juu. Wengi sana huwa wanatamani of course kupata, yani wanalazimisha wapate kila kitu ambacho kinafanana na hapa. Hapana, unaweza ukatumia mifano kama hii ambayo nakuelekeza ambayo ni rahisi zaidi ili uweze kuanza mapema. Maana yake ni kwamba kabla darasa halijaisha, uwe tayari umekwishaleta mrejesho na umerekebishwa. Lengo ni nini? Kabla darasa halijaisha uwe tayari umekwisha fahamu, maana darasa litakapokwisha halitakuwa darasa la bure tena kama hivi ambavyo ninavyofundisha. Ndio maana ninawasihi sana, nimejitolea kuwafundisha, basi na nyinyi hakikisheni mnafanya kazi na kuleta mrejesho. Kama utakuwa unahitaji madarasa zaidi, basi yapo madarasa of course tunafundisha, kuna program zipo tunafundisha online, kuna vitabu pia tumefundisha, tumeelekeza vitu vingi sana ambavyo unaweza ukajifunza na ukaweza kufanya kazi na kupata matokeo ambayo yanakuwa ni mazuri. Kwa hivyo hatua hii ni ya kugandisha sabuni, maana yake unaweka katika moldi kwa lengo la kwamba sabuni yako iweze kuganda. Na inatofautiana, kuna zingine za kutumia masaa 6 tu sabuni ikiwa imeganda, masaa 12, zingine hadi masaa 24. Kwa hiyo inategemeana tu, utakuwa unaicheck sabuni yako ipoje, then itakapokuwa imeganda basi unaweza ukaitoa na kuanza kuitumia. Kwa hivyo nadhani tutakuwa tunaelewana vizuri. Na baada ya masaa 24 unaweza ukaitoa sabuni yako kwa ajili ya kuikata. Na hivyo ndivyo sabuni ambavyo inavyoonekana baada ya masaa 24. Sabuni yako tayari imeganda vizuri kabisa. Then baada hapo unaweza ukaikata na ukaanza kuitumia. Kama utakuwa una swali, kuna sehemu unahitaji kuuliza, kuna sehemu unataka kufahamishwa zaidi, unaweza kuchukua namba za WhatsApp hapa kwa ajili ya kuuliza swali lako, nitakujibu na kukuelekeza vizuri. Kama unahitaji madarasa online, nitakuelekeza namna ya kukuunganisha na kuanza darasa hilo. Of course, na uzuri ni kwamba tunatoa usimamizi wa mwaka mzima, maanake tunakufundisha namna ya kutengeneza bidhaa hizi hatua kwa hatua, then baada ya hapo unapata usimamizi kwa ajili ya kupata matokeo ambayo yanakuwa ni mazuri zaidi, kwa sababu wengi huwa wanakosea. Mtu anapata kitabu au anapata program then anatokomea. Sasa hiyo of course inakuletea matokeo, lakini hayawi matokeo mazuri kama vile mtu akipata usimamizi, na tunatoa usimamizi wa mwaka mzima. Na of course yapo madarasa mengi sana, utengenezaji wa sabuni za mche kama jamaa, sabuni za magadi, utengenezaji wa hair shampoo na bidhaa zingine nyingi sana. Kwa hiyo unaweza ukachukua namba za simu hapo kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo unaweza ukakata sabuni yako kwa ajili ya kuleta muonekano ambao unakuwa ni mzuri zaidi. Hizi tumekata tu kwa mfumo wa vipande vipande kwa sababu tumetumia soap mold ambayo ni ndogo. Lakini wewe unaweza kutumia ile kubwa na kutengeneza sabuni yenye kufanana kama sabuni ya jamaa au white wash, kama vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakitamani kutengeneza sabuni za namna hiyo. I hope siku ya leo utakuwa umejifunza kitu, na kama una swali unaweza ukauliza kwa ajili ya kufafanuliwa zaidi. Kitu kikubwa tu unachokuasa ni kufanyia kazi, kwa sababu katika ujasiriamali huwa ni kujifunza pamoja na kufanyia kazi kile ambacho unakuwa umefundishwa, na baada ya kufanya hivyo utakuwa ni mjasiriamali kamili, kwa sababu experience ndio kitu ambacho kinachohitajika, kwa maana kwamba utengeneze zaidi na zaidi, ndipo utakapokuja kutengeneza bidhaa ambayo itakayokuwa ni bora. Uhitaji wa namna ya kupata materials kwa ajili ya kutengenezea, namba zipo kwenye kitabu hiki cha mjasiriamali na bidhaa za viwandani. Nadhani kama upo katika grupu hizi za WhatsApp, nadhani nimekwisha tuma namba hizi. Unaweza ukachukua na kuwasiliana nao kwa ajili ya kupata matokeo mazuri zaidi. Na mimi Mr. Kinganije, najali mafanikio yako. Take care and talk to you soon.